Social Click on Miujiza TV.
Yo, put up, ndaga tununu, ndivyo hivyo. Haya wanasema kwamba karibu kutazama Social Click ya Miujiza TV. Naitwa Beaver Phrase kwa kodi ya ushindi ambayo na beg now. Leo tuna drop na Nchama the Best kutoka Bugarika. Bana mwanetu, kimya umezidi takriban miezi 9. Sijui kwa nini umekuwa kimya sana. Pengine kuna jambo ambalo liko nyuma pazia. Drop na sisi kupitia Social Click.
Ukimya wangu umesababishwa na vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu, lakini sio kwamba track sina, track nazo nyingi sana. Na nilikuwa natamani kuziachia kila siku kila siku kila siku, lakini nimeingia kwenye uongozi mpya na wana protocol zao. Kwa hiyo wameniambia wanahitaji muda ili tukae chini tuhakikishe tunafanya vitu ambavyo tukiviachia vinakuwa vina uhakika. Pia mwaka huu pia nilikuwa na mwaka huu naachia album, kwa hiyo nilikuwa chimbo kidogo natengeneza album. Kwa hiyo watu mwaka huu hatutegemea vitu vizuri, lakini very soon nadhani tarehe 19 nitakuwa nimeachia kazi yangu mpya. Yeah.
Miongoni mwa chemistry ya kati yako na Jolie ni mwanadada ambaye amefanya naye kazi vizuri zaidi. Pengine kuna watu ambao wanatamani kufanya nao kazi nje ya Jolie, au nini mafanikio yako ukiwa na Jolie? Tuambie mzee wetu.
Yeah, after Jolie nadhani nishafanya kazi na Mimi Mars, nikafanya kazi na Wit aliyefanya na kwenda Zimbabwe ya Roma. Nimefanya kazi na Tika aliyefanya Rhymes. Kwa hiyo sio Jolie tu. Jolie ni mwanadada ninayemkubali kati ya wasanii wa kike Tanzania. Huyo ni miongoni mwa wasanii na wakubali Tanzania.
Diss track zimekuwa ni moment ambazo zinapelekea utanuzi wa hip hop. Upande wako kwamba kumdisi mwanetu unachochea pia uwepo hip hop, au pengine labda tufanye hivyo ndio itasaidia kukuza kwa hip hop Tanzania?
Kila mtu ataamini anachokiamini. Mtu akiamini kwenye kudisi ndo atatoka hadisi. Ila mimi siamini katika huko. Na vitu vingi sana vya kufanya, vitu vingi sana vya kuandika, na vitu na content nyingi sana za kuelezea kwenye jamii. Kuna watu wanapotea, vijana wanapotea madawa ya kulevya, kuna vijana wanapotea na umario, kuna vijana wanafanya, kuna vitu vingi sana vya kuelezea. Sasa nikaanza kumdisi sijui mbuzi, sijui ni mdisi Young Killer, sijui ni mdisi nani. Hicho ni kitu ambacho inaonekana ubunifu wangu umeishia hapo. Bado na vitu vingi sana. Ningekuwa legend kama kina AY ama FA, FQ, nikasema kweli Joh Makini, nikasema kweli ubongo wangu umechoka. Bado ubongo wangu unafikiria vitu vikubwa sana kuliko disi. Sitoweza kudisiana na generation yangu hata siku moja.
Bana, kibongo bongo tunaamini kwamba imani za kishirikina bwana zimekuwa na mbanga sana kwenye hip hop. Uwepo wako Nchama the Best mwanetu, tuambie kwamba hivi unaamini kwamba uchawi unafanya kazi kwenye muziki?
Asi, kwa mimi binafsi kwa kweli siamini kama kuna uchawi katika swala zima la hip hop, sababu hip hop ni utamaduni na hatuna utamaduni huo kwamba tuna believe in superstition au kitu kama hicho. Kwa hiyo sisi tunaamini tu kwamba hip hop ni utamaduni na tunawakilisha utamaduni ambao umewekwa toka watu wote ambao wameanzilisha katika utamaduni wa hip hop. Kwa hiyo hakuna uchawi kwenye hip hop. Hicho kitu hatukiamini kabisa.
See You ni moja kati ya joint ambazo umefanya sana pindi hiyo way back. Tuambie moment ya kufanya kazi kupitia See You ni moja kati ya kazi ambazo zimebang sana mtaani. Idea ilitoka wapi, lakini pia unafikiria kufanya version ya See You?
See You kwa mtu ambaye hajui, See You nimeandika niko darasa la 7. Kwa hiyo nilitokea kwenye moment ambayo ilinibidi niachie kwa wakati huo. Kwa ni ngoma ambayo waga inanigusa kwa namna moja ama nyingine, na ni ngoma ambayo nilikuwa naishi nayo toka muda mrefu, ndio maana nikaiperform vizuri na nikaiandika vizuri katika ufasaha. Nilifanya tu modification katika hiyo ngoma, lakini ni ngoma ya muda mrefu sana, niko darasa la 7 nakumbuka mimi. Kwa nilianza kuandika hiyo ngoma. Yeah.
Pengine hip hop Tanzania imekufa, lakini uwepo wako unasemaje? Kweli hip hop imekufa Bongo?
Hapana. Kwa nini imekufa? Mbona nafanya vizuri? Hip hop nafanya, hip hop haijawahi kufa dunia nzima. Yaani in general, worldwide hip hop haiwezi kufa. Kwa sababu ndo mziki wa kwanza, ni mziki wa pili kutoka reggae ikaja hip hop kuanzishwa duniani. Na ndo mziki wa kwanza unaoingiza mapato duniani. Hauwezi ukafa kwa sababu wasanii wa hip hop wako hai na wanafanya vizuri vitu kama hivyo. Umeona? Kwa siwezi nikaamini kwamba mziki wa hip hop umekufa. Sijaona fact ya kusema kwa sababu mziki wa, kwa nini mziki wa hip hop umekufa? Hapana.
Mziki wa hip hop una survive na utasurvive mpaka tunakufa sisi. Vitakuja vizazi vyetu, vitaondoka na vizazi na vizazi na vizazi. Hauwezi ukafa mziki wa hip hop.
Bana, sign out kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia Nchama the Best.
Nawapenda sana mashabiki zangu. Okay, tarehe 19 mimi nitaachia ngoma yangu. Ko subscribe my YouTube channel, tuwe pamoja, naamini utaenjoy, ni kazi nzuri sana. Sitawa disappoint. Nakaga kimya lakini nikiachia dude na wafurahisha. Kwa hiyo tuwe pamoja.
Yeah, nikwambia big time kwa kweli ambaye tumebang mwanzo mpaka mwisho, big time sana kwa Mabazon Tanzania bana, hawa ni wakali kabisa wauzaji na wasambazaji wa aina zote, migongo mipana, vigae na mtelezo pia. Mimi naitwa Beaver Fresh kwa kodi ya ushindi ambao na bang nayo big time kwa keki ya miujiza wa na SA. Enjoy.